Kuna sababu mbili. La kwanza, mziki uliopo unaendeshwa na madj na watangazaji. So music is passion. Mwanamuziki anatakiwa aimbe mziki anaoupenda kutoka moyoni. Kama anapenda R&B, akiimba R&B ataperform vizuri na atadumu kwenye maisha yake ya kimuziki kwa sababu anaimba kitu ambacho anakipenda. Hip hop, ukistick kwenye hip hop, kama wewe passion yako ni hip hop, utadumu milele. Kama ni zuku ni zuku. So tulikuwa na wasanii wa R&B wakali tu, wakina Bushoke, wakina Banana Zorro, wakina TID, wakina Q Chief, wakina Lady Jaydee. Wote hawa walibadilishwa wakaanza kuimba mazuku. Nafikiri mnajua mazuku yamewapeleka wapi mpaka leo chali. Kuna wasanii walikuwa wanaimba hip hop wakabadilishwa. So tumeenda na Bongo Flava. Baadaye imekuja sasa hivi ma DJ watangazaji wakamwambia, bwana, mkicheza mkipiga mapiano ndio tutapiga. So ma producers pamoja na wasanii wanafanya mziki wanaotaka ma DJ na watangazaji, si mziki.